Asante sana. Tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu Brian ambaye anasema amekosana na mke wake 2 weeks ago, wana watoto wawili, na pia anakiri kwamba alimkosea sana na mara kwa mara, lakini hajatueleza ni nini amekuwa akifanya. Kwa hivyo
Please enter your password, followed.
ningeomba tafadhali aweze kushika simu yetu ili tuweze kusikia ni mambo gani haya amekuwa akimfanyia, kwa sababu anasema amekuwa akimkosea sana.
Thank you.
Hello, Brian, habari gani?
Hello. Salama Gidi na Ghost.
Unajua mimi patanisho za kina Brayo huwa naogopa sana. Brayo, Kevo na Voke. Voke ndio Kevo.
Voke ndio Kevo.
Najua hivyo lakini
Sema Brayo.
nimekosea mke wangu sana, ningeomba mnisaidie tafadhali.
Umekuwa ukimkosea vipi?
Enyewe amenishika na makosa ya wanawake kwa wingi sana sana.
I knew, I knew, I knew. Tunakumbuka Ghost nimekuambia.
Umesema eh?
Eh? Sasa wanawake Brayo, wanawake na kuharibia ndoa. Why? Eh?
Ana nimeona tu arudi tu kwa nyumba, hao watu ni kama wananibomolea nyumba. Ningependa tu mnisaidie arudi kwa nyumba.
Kwani ngoja kidogo, kwani wako wangapi unasema hawa watu?
Nimejaribu kuongea na yeye
Wako wangapi hawa wanawake? Hmm?
karibu watatu hivi.
Watatu.
Lakini wote sasa nimewa blacklist.
Umewa blacklist lini?
Hivi karibuni tu.
Ama umeweka tu temporary. Temporary alafu baadaye
Si temporary. Si temporary. Nimeona nakosea huyo mtoto wa mtu.
Sasa mkako
Amenisamea sana, amenisamea. Nimejaribu kuongea na yeye, ananiambia aidha nihame kwenye niko niende kwenye tuishi huko Kangemi. Roho yake bado haijakubali vile. So ningependa tu ile jambo inisaidie ndio ajue niko serious.
Na wacha nikuulize Brayo. Umekaa na mke miaka 3 eh? Na mko na watoto wawili. Ni nini bado inakupeleka kwa wanawake wengine watatu? Hata si mmoja, watatu. Ni nini nakupeleka kwa wanawake wengine watatu tafadhali Brayo?
Tamaa tu ya macho Gidi.
Tamaa ya macho.
Naomba tu mnisaidie. Naomba tu mnisaidie. Sitarudia hiyo makosa tena. Penye nimefika jambo sitarudia.
Unasema kwa sababu mke wako amekuacha ama unasema kwa sababu umejifikiria?
Nimejifikiria, nakiri na moyo wangu.
Umejifikiria kwa muda gani? Kwa sababu umekosana na mke wako tu last week.
Okay, ni kitu nimemfanyia kwa muda na nilikuwa nafikiria, so ni kitu nimekaa nikifikirianga sana, so si nimefikiria hivi karibuni, nimefikiria sana,
Kwa hivyo ni kitu ambayo umeamua umeacha.
nimeacha.
Hebu nitajie hawa girlfriends wako watatu. Mmoja anaitwa nani?
Okay, mmoja ni Karen. Karen ndio hata ndio alifanya ndoa ikavunjika.
Huyu Karen ndiye alipatikana eh? Karen, ngoja kidogo nataka kuandika.
Huyo
Kidogo tu nafungua mahali ya kuandika. 1 minute, 1 minute. Kwa sababu nataka kuconfirm kama ni kweli umewacha mambo ya mpango wa kando, kwa sababu hakuna haja nikupatanishe alafu baadaye kesi inaendelea kama kawaida. Haya, mmoja umesema anaitwa Karen, eh? Mwingine
mwingine anaitwa Osibe.
anaitwa nani?
Osibe.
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 Kwani ni Mnigeria?
Osibe.
Osibe ni Mjaluo. Mjaluo.
Osibe,
Alafu mwingine ni Zawadi.
Zawadi. Haya, Karen, Osibe na Zawadi eh? Haya, na umekiri umeachana nao completely.
Complete, hata namba zao nimetoa kwa simu.
Umetoa mpaka namba zao kwa simu.
Haziko kwa simu.
Haya, shikilia kidogo tupigie bibi yako, sawa? Usikate simu tafadhali. Na miaka ngapi?
Ana 30.
30 years.
Yes.
Bure kabisa. Haya, wacha tupigie mke wake tusikie anasemaje na tuone kama atakubali. Kuna shabiki ambaye anaona anatuma ujumbe anasema, Gidi ni Emmanuel, huyo jamaa amefanya vizuri tu kukubali makosa na msupport. Unamsupport na bado hatujasikia mke wake anasemaje. Ngoja tusikie mke anasemaje ndio tuone kama tunamsupport ama inakuwa namna gani. Kwa hivyo ningependa tumpigie mke wake ambaye anaitwa Bi Lydia ili tuone
Please enter your password, followed.
kama wataweza kupatana ama itakuwa namna gani.
Thank you.
Kwa hivyo namtafuta Lydia ambaye ni mke wa Brian. Brian ana miaka 30, mke wake ana miaka 27. Hello.
Hello.
Habari gani Lydia?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Eh.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Unaweza ongea?
Taongea ndo niko kwa gari.
Oh, uko kwa gari. Sasa Lydia, kuna jamaa ametutumia SMS hapa, anasema alikukosea sana na amekiri makosa yake na anasema angependa kukuomba msamaha.
Eh. Mm. Mm. Ni nani huyo?
Anaitwa Brian Mwebi.
What?
Unamjua?
Ako serious.
Ni kamwanyaji eh?
Ah, huyo jamaa alinikosea sana na nilitoka kwa nyumba nikiwa na hasira.
Ulitoka kwa nyumba ukiwa na hasira eh?
Nilitoka kwa nyumba nikiwa na hasira. Yeye, unajua kuna vitu zingine mtu akikosa ukimsamea, mi huwa naona nikaa ni mazoea.
Umemkosea mara nyingi sana eh?
Ah, amenikosea mara mingi haswa warembo. Ai, warembo.
Wa hivi karibuni ulimfumania vipi? Hebu tuambie ilitoka ilikuwaje ndio ukakasirika ukatoka?
Toka.
Hebu simama mahali moja kwa sababu simu yako inakatakata. Umeshuka kwa gari?
Niko kwa gari.
Okay, hebu endelea, unasemaje?
Kitu ilifanya mimi nikakasirika nikatoka. Kuna msichana alipata, huyo msichana alikuwa maid.
Maid.
Alikuwa maid, huyo msichana alikuwa maid. Sasa mimi kumuongelesha, akanipea namba, nikaongea na huyo msichana. Kumbe mwisho alikuwa ananicheza. Mimi naongea na yeye, anafika kwa barabara anamwambia, unajua sikuwa namaanisha usifute namba yangu, mi bado nakupenda. Huyo msichana ikafika mahali ananiforwardia hizo ma message. Sasa mimi nikasema aka ameamua hivyo, wacha nimpatie time aendelee na yeye kwanza, mimi ni relax kwanza, nipatie time.
Ni huyo tu ambaye umewahi kufumania. Unajua hao wasichana umekuwa wangapi? Ama unajua tu mmoja?
Ni wengi, yeye mwenyewe anajua ni wengi, si huyo peke yake.
Mimi tayari nawajua. Kuna Karen, kuna
Karen ndiye alifanya nikatoka, huyo ni reason.
alafu kuna Osibe.
What? Hey, huyo hata sijai.
Huyo Osibe nasikia ni Nyaseme. Alafu kuna mwingine anaitwa Zawadi. Huyo pia umewahi kumsikia?
Zawadi hiyo contact niliona tu kwa simu.
Sasa hao ndio watatu ametaja, lakini unasema kuna wengi eh? Hello? Unanipata Lydia? Lydia unanipata? Unanipata eh? Inaonekana kwamba mali Lydia yuko kuna shida ya network. Lydia unatupata? Okay. Haya, Brian.
Yeah.
Hiyo ni sauti ya mke wako eh?
Yeah.
Umesikia vile amesema?
Nimesikia, nimemkosea sana, sikatai, nimemkosea na nimeamua.
Ni mwanadada ambaye vile nasikia akizungumza hana maneno mengi, hata bado ana furaha furaha. Kwa hivyo ningependa nimpigie tena kwa sababu simu yake inaonekana ina shida. Wewe umuombe msamaha na ukiri vile umekiri mbele ya wanajambo kwamba umeachana na mambo ya mipango za kando. Kwa hivyo nishikilie hapo dakika moja nimpigie tena, sawa?
Sawa.
Haya. Ama Lydia amesikia huu mpya anaitwa Usibe, akanini?
Hapana.
Akashtuka.
Please enter your password.
Umesikia amesema ati wa huyo sijamsikia. Osibe. Hey.
Thank you.
Acha tumpigie tena ili jamaa aongee na yeye na wamalizane, kwa sababu wanasema wangependa. Na hii simu ya mali Lydia ameingia, sijui ni matatu ama wapi
Most likely.
eh?
Most likely.
The person you have called is not reachable.
Oh.
We will notify you.
Mahali wako ni kama umeingia kwa tunnel ama nini?
Nashangaa.
Wacha nijaribu tena.
Please enter your password. Follow.
Wacha nijaribu tena.
Thank you.
Tunajaribu kumpata Lydia tena, inaonekana kuna shida ya network mahali yuko.
Network.
Inatafuta. Na hii ilikuwa ni
The person you have called is not reachable.
oh. Itakuwaje mle? Kuna shida ya network mahali yuko. Sijui kwa nini nilisahau kumwambia ashuke kwa gari, lakini unajua pia nategemea anaenda wapi, labda anaenda kazini.
Ongea na kweli. Yeah.
Haya msikilizaji, tutajaribu mara ya mwisho, ikishindikana labda tutajaribu wakati mwingine. Wacha tujaribu tena.
Please enter your password. Follow.
Luka ametueleza kwamba yuko kwa matatu.
Thank you.
Ametueleza yuko kwa matatu, kwa hivyo wacha tujaribu tena mara nyingine. Hello Lydia.
Yeah?
Inaonekana mahali huko kuna shida ya network. Hebu nani anataka kuongea na wewe? Brayo. Ongea na mke wako tafadhali.
Halo Lydia.
Yeah.
Sasa mama.
Uko poa?
Venye tu
Ha?
nilikuwa nimekuelezea. Unajua nimekosea sana hata kulingana venye hata tuliongea jana. Naomba tu msamaha, unisamee. Bado mimi nakupenda kama mke wangu na nimeamua nitakaa na wewe venye kama mwanaume na bibi kwa nyumba. Tafadhali. Na venye
Yaani kumbe tulikuwa tu wengi hivyo.
hata hivyo sasa ndio sababu nimesema
Ah. Ah.
niweke mambo wazi, hata kama wananisikia wajue Brian yuko tena, amerudi kwa bibi yake kama kawaida. Sitarudia tena hiyo makosa.
Mm.
Nakuomba tu tukuje tungoje watoto tafadhali.
Mimi nilikuambia wewe unipatie time hiyo maneno tuta sort out.
Unajua hiyo time manze, mimi naumia serious, hata nimeshinda nikikuambia. Nimekuambia venye hata kama nikutoka huko penye niko nikuja tutafuta huko nyumba ni sawa, niko ready. Niko nimekuambia.
Mm.
Tafadhali tu naomba tu nisikize. Yaani nimeamua tu kuleta Radio Jambo ili ndio ujue niko serious na nimeamua. Na hata kama hao watu wananisikia, nimerudi kwa bibi yangu, wasinisumbue tena na tena sitawatafuta. Tafadhali. Nataka tu nikae na wewe, nataka tu nikae na wewe kwa nyumba, mapenzi yako yote utapata tafadhali.
Na mbona hata huku na mbona wewe kuniambia unanipeleka, mbona kuniambia unanipeleka huko?
Nimeamua.
Sasa hii unanishtua tu, hata niko kwa gari mimi nashindwa hata kuongea.
Wewe ongea tu tafadhali.
Sasa niongee nipitishe eh?
Tafadhali tu wewe ongea. Eh?
Niongee nipitishe kwa gari na unajua tu mahali naenda sijui huko.
Sio darling, mtofika tu mama. Tafadhali sema, niambie tu, nimekuomba msamaha.
Oh, okay, labda Lydia.
This is my last option.
Lydia, hatutaki kuchukua time yako sana kwa sababu najua uko kwa gari.
Yeah.
Kwa hivyo wacha nikuulize, uko tayari kumsamehe Brayo ama kupatie muda?
Mimi kumsamehe nilishamsamehe, lakini anipatie time kwanza juu najua amenikosea sana.
Kweli amekosea sana, kwa hivyo unahitaji time urelax kwanza eh?
Eh?
Unahitaji time ya urelax kwanza eh?
Ah.
Okay, Brayo uko
Juu sasa unajua, hello?
Ehe, endelea, tunakusikia.
Unajua hata saa hii mimi sikuwa nimejua, watu wangu ndio wananipigia simu wakiniambia niko kwa redio. Sasa pia wanasikiza ni Brian relax, alafu mimi nitajua venye nitaongelesha watu wangu. Kama ni hiyo Disemba alisema tukae pamoja kifamilia, ya kuja na watu wake, mi nikuja na wangu na tukae na tusort out mambo na iishe.
I agree with you. I agree, nakubaliana na wewe Lydia. Mimi pia nakushauri relax kwanza, ujifikirie. Na Brayo lazima abebe mzigo wa kuja hadi kwenyu ili muongee na adhibitishe kwamba tayari ameachana na hiyo tabia, si ndio?
Adhibitishe mbele ya watu juu nimekuwa nikisolve out sana na bradhangu, na hata yeye amefika mahali akachoka akakasirika, sasa akasema mambo yetu hataki. Unaona?
Nakubaliana na wewe. Kwa hivyo Brayo umesikia?
Eh.
Brayo umesikia?
Nimesikia Gidi.
Itabidi uende kwa kina Lydia na muongee kama familia kwa sababu imezidi. Hata we mwenyewe umekiri kwamba umekosea huyu mwanamke sana. Na una mwanamke mzuri sana ambaye anaongea vizuri, hata ana hasira kwako. Ingekuwa ni wengine wangesha kutukana, wangekutukana kwa radio mpaka ungeshangaa. Eh? Kwa hivyo Brayo, una mwanamke mzuri sana. Hebu tafadhali panga safari uende kwao na muongee, maliza hao mengine, sawa?
Nimesikia Gidi.
Haya, mwambie maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho tafadhali.
Halo mama. Mimi nakupenda, nakupenda sana. Napenda wewe ndio kila kitu kwangu. Nimerealize makosa yangu na naomba tu msamaha. Nisamee, natengeneza tusolve hiyo maneno ishe, tuishi kwa nyumba kama familia na furaha. Hiyo tu ndio naweza kuambia.
Okay.
Sawa.
Haya, Lydia mwambie Brian maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Okay, Brian, mimi nitakwambia hivi.
Halo. Halo? Halo?
Unajua mali Lydia yuko kuna shida ya network kwa gari. Kwa hivyo ni kama tumempoteza tena. But anyway, Brayo umesikia vile amesema, kwa hivyo wewe jipange na hayo mengine utamalizia vizuri if you are genuine, eh? Sawa.
Haya.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Na hii mambo.